Katika PM Sports News hii leo, Simba na Yanga watambiana kuelekea katika mchezo wao wa dabi Jumapili hii. Kozi ya Grassroots yaleta manufaa kwa makocha huko Njombe. Na kimataifa, majeraha ya mweka nje beki wa Manchester United Lisandro Martinez hadi mwishoni mwa msimu. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na twenzetu kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea duniani kwa siku hii ya leo, tukianzia na taarifa za hapa nyumbani. Makocha wa timu zote mbili, Simba na Yanga, wametambiana kuelekea katika mchezo wa Jumapili hii wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba ikiwa mwenyeji wa mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na katika kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Robertinho ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo amesema kwamba wako vizuri, wamejiandaa vyema kabisa kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu katika mchezo huo. Anaifahamu vyema Yanga ni wapinzani wazuri na timu kubwa, lakini pia amejipanga kuhakikisha kwamba licha ya kutoa upinzani, lakini pia mashabiki wa Simba watarajie soka safi lenye sanaa ya kiufundi ambapo maarufu hivi sasa likijulikana kama vile Samba Loketo litaonekana katika mchezo huo wa Jumapili. Lakini kwa upande wake kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze yeye pia amesema wamezoea kucheza mechi kubwa, zaidi ya watazamaji 50,000 watakaoingia katika uwanja huo watakuwa wamepata kile ambacho wamekiandaa vizuri kwa mashabiki wao wa Yanga waweze kufika kuhakikisha kwamba wanaishuhudia timu hiyo ikiondoka na alama tatu. Na ikumbukwe kuelekea katika mchezo huo Simba ipo nyuma ya alama 8, yani Yanga ikiongoza kwa tofauti ya alama 8 kileleni mwa msimamo wa ligi, na hivyo katika mchezo wa kesho endapo Simba itapoteza basi Yanga watajihakikishia ubingwa mapema kabisa, huku ikiwa imebaki michezo minne, lakini pia inahitaji kuweza kushinda mechi mbili zaidi baada ya michezo hiyo mitano itakayokuwa imebaki kabla ya mchezo wa kesho. Kila la heri timu zote mbili, kwa Simba pamoja na Yanga, kwa sababu zote zinataka ushindi katika mchezo huo. Na mimi hapa nikiwa nimevaa miguu ya timu zote mbili, nikiwahakikishia kila mmoja aweze kupata ushindi kwa mwenzake. Usiniambie mimi niko wapi. Twende katika taarifa nyingine ambapo Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeendesha kozi ya grassroots, yani kozi ya ukocha kwa vijana wadogo, na kozi hiyo iliweza kusimamiwa na mkufunzi Raymond Gweba, ambapo amefafanua kwamba umuhimu wa kozi hiyo ni kupata walimu ambao watakuwa wakifundisha ngazi ya chini, tofauti na miaka mingine. Vijana wadogo wamekuwa wakikosa walimu wa kuwafundisha. Walimu wengi wamekwenda kusomea kozi lakini wanakwenda kufundisha timu za kubwa. Kwa hiyo hii kozi ya grassroots itasaidia kuinua vijana wadogo zaidi, na kocha huyo mkufunzi Bwana Raymond Gweba.
Lengo kuu la kufanya mafunzo haya kutokana na mtaala mpya ambao tuko nao katika shirikisho la mpira wa miguu ndani ya idara ya ufundi, sasa hivi kozi ya awali ya mpira wa miguu inaanzia hapa, yani Grassroots Football Coaching Course. Kwa hiyo hapa ndipo tunapoanza kutengeneza walimu wa kuwafundisha watoto. Tuna watoto wengi katika nchi yetu hii wametapakaa, na kila siku watoto wanazaliwa, lakini bado tumekuwa tuna tatizo la kupata walimu sahihi wa kuwafundisha.
Baada ya kupata mafunzo unatakiwa ugawe maarifa kwa watu wengine ili waweze kuelewa, kwa sababu unapojaribu kuangalia baada ya kupata haya mafunzo unaona kuna mambo mengi sana ambayo watu walikuwa wanafanya kinyume, pengine kwa sababu ya kutokujua ama kukosa maarifa.
Makocha wengi wamekwenda kujifunza kwa ajili ya kukocha watu wazima, lakini sasa tukianzia kwenye ngazi ya msingi kumjenga mtoto, huenda ikasaidia sana taifa letu la Tanzania kuwa na wachezaji wazuri, lakini walioeleweshwa tangu wakiwa wadogo.
Lengo kubwa kwa sababu hii ni mwanzo tu, tunategemea tuinue vijana kama hawa kwa siku za mbele ili waweze kujua michezo ni nini.
Na mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, taarifa hiyo hapo ya kozi ya grassroots iliyofanyika kule mkoani Njombe. Twende katika taarifa nyingine ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo leo Aprili 15, 2023 imetembelea Baraza la Michezo Tanzania BMT jijini Dar es Salaam, lengo likiwa kufuatilia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya baraza hilo katika utendaji wa michezo. Kamati hiyo pia imepokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF iliyowasilishwa na katibu mkuu wake Wilfred Kidao, ambapo pia imeonyeshwa kwamba kuridhishwa na utendaji wa kazi wa BMT pamoja na TFF.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA, lakini pia naibu katibu mkuu Bwana Nicholas Mkapa na mwenyekiti wa BMT Leodegar Tenga ni wajumbe wa kamati hiyo, na baadhi ya watendaji wa wizara na BMT waliweza kushiriki katika kikao hicho. Tukiachana na hilo, twende sasa katika taarifa zetu za michezo kimataifa, ambapo moja kwa moja tuanzie katika klabu ya Manchester United. Taarifa si nzuri sana kwa mashabiki ya timu hiyo, lakini ni kwamba taarifa inasema kwamba beki wa Manchester United Lisandro Martinez hata kuwepo kwa muda wote uliosalia katika msimu hapa baada ya kuvunjika mfupa wa mguu katika wakati akitumikia timu hiyo katika mechi dhidi ya Sevilla. Katika mchezo huo timu hiyo zilitoka sare mabao 2-2, ambapo mchezaji mwenye umri wa miaka 23 aliweza kupata jeraha la mguu ambalo lilimsababisha kuweza kutolewa nje ya uwanja siku ya Alhamisi. Vijana wa kocha Erik ten Hag walipunguzwa hadi kuwa wachezaji 10 wakati Martinez aliposaidiwa kutolewa katika nje ya uwanja katika dakika 86 na United wakiwa mbele kwa mabao 2-1. Beki wakati mshirika wa Martinez Rafael Varane pia alipata jeraha na anatarajiwa kwa nje kwa takribani wiki chache. Hii inaweza ikaleta kidogo usumbufu katika safu ya ulinzi ya United, ambapo wakiwania zile nafasi nne za juu ili mwakani kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa safu ya ulinzi ndo kama hivyo imeshaanza kupata mpasuko. Tuende katika taarifa zingine ambapo kule nchini Ufaransa, kocha mkuu wa klabu ya Paris Saint-Germain PSG Christophe Galtier amekana kutoa matamshi ya kibaguzi alipokuwa meneja wa klabu ya Nice huko nchini Ufaransa. Taarifa inasema kwamba katika barua pepe iliyovuja iliyotumwa kwa wakili wa Nice ilidaiwa kwamba Galtier alisema kulikuwa na wachezaji wengi weusi na Waislamu katika kikosi cha timu hiyo ya Nice, ambapo Galtier mwenye umri wa miaka 56 aliongoza Nice wakati wa msimu wa 2021 2022, ambapo ofisi ya mashtaka ya Nice imeanzisha uchunguzi wa awali kuhusu ubaguzi unaotokana na madai ya rangi au dini. Nimeamua kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wamenivunjia heshima na nitosheke tu na kufunguliwa mashtaka kwa uchunguzi, alisema Mfaransa Galtier, nikimaliza kumnukuu. Ambapo mshambuliaji wa Kituruki Burak Yilmaz ambaye pia ni Muislamu alishinda taji pia la Ligi 1 akiwa na klabu ya Lille chini ya kocha Galtier. Yeye amesema na nikinukuu, amemtetea meneja wake wa zamani huyo. Nikimnukuu amesema kwamba nilifanya kazi na Galtier na sikuwahi kuhisi tabia mbaya kutoka kwake kuhusu dini au taifa wangu, alisema Yilmaz, mchezaji wa timu ya taifa ya Uturuki. Kwa hiyo ndio hivyo, mashtaka hayo yakikanusha kocha wa PSG Christophe Galtier juu ya ubaguzi wa rangi pamoja na mambo ya kidini. Twende tumalize katika ligi ya NBA ambapo Dallas Mavericks wamepigwa faini ya dola 750,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1 za Tanzania na chama cha mchezo wa basket NBA kule Marekani NBA kwa kuwapumzisha wachezaji muhimu dhidi ya timu ya Chicago Bulls licha ya kuwa katika mechi za mchujo za kufuzu zile fainali za NBA. Katika taarifa yake NBA ilisema wameonyeshwa wana hamu ya kupoteza ili kuboresha nafasi zao za kuchagua timu 10 bora katika ule wakati wa msimu wa joto. Makamu wa rais wa NBA Joe Dumars alisema hatua za Mavericks zimefeli, ambapo zimewaangusha mashabiki pamoja na ligi kwa ujumla ya NBA. Mavericks walishindwa kwa vikapu 115 kwa 112 na Bulls mnamo April 7. Katika mchezo huo, Dallas ilisema kwamba Kyrie Irving, Tim Hardaway Jr pamoja na Maxi Kleber wote walikuwa wakiuguza majeraha huku Josh Green na Christian Wood wakipumzishwa katika mchezo huo. Ni moja ya skendo ambayo imeweza kuwakuta wakijaribu kupoteza mchezo huo ili wanufaike na ile hatua ya kupata timu bora katika msimu wa kiangazi, timu 10 bora za mchujo. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hapo tumefikia tamati, lakini kabla ya kuondoka video yetu ya leo hii kuna ule msemo kwamba mimi bwana mpira nimecheza, mpira nimecheza, mpira umecheza. Sasa angalia jamaa kilichomkuta ya namna hiyo. Si umeona? Si umeona? Hebu angalia tena. Amekosa goli hapa na hapa.
Anahangaika tu, alafu umri umeenda, ni mtu mzima. Kwa ile mpira nimecheza, mpira nimecheza, ulicheza zamani, ukirudi vitu vinakuwa, watu wanakuambia mwili unataka lakini akili inataka, lakini mwili unakuwa hauwezi. Mwili unataka kukimbia, akili inakutuma kwamba nikimbie, ila mwili hauwezi kukimbiza mpira. Hata hii ya kukosa goli hapa na hapa. Kwanza inakuwaje kukosa goli hapa na hapa? Lakini ndo mpira jinsi ulivyo, mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News. Usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Unatufuata pale Twitter, TikTok, Instagram kwa jina la PMTV TZ, na hapa katika channel yetu endelea kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi za michezo na burudani katika PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema ya weekend hapa Jumamosi. Lakini watakao kwenda Taifa kushangilia kwa amani, atakayefungwa kubali matokeo. Mpira wa matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna sare. Au ni matokeo ambayo yanatarajiwa kufanyika ama kutokea katika mchezo wa kesho Aprili 16. Kila la heri timu zote za Simba na Yanga kumfunga mwenzake. Hiyo ndio kila la heri yangu. Kila la heri kila mtu kupata ushindi katika mchezo huo. Mmoja lazima alie na mwingine lazima acheke. Bye bye.